بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف ابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu sukut wa luzum albuyut katika shawahid في قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وأنشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه في معنى هذا الحديث. Hizi beti mbili atakazozitaja hapa akazinasibisha kwa sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, asema: ajaban lizamani fi halatayhi wa liamrin dufi'tu minhu ilayhi rubba yawmin bakaytu minhu falamma صرت في غيره بكيت عليه. سبحان الله. أورد المصنف رحمه الله تعالى هذين البيتين، قال: وهما عن علي رضي الله عنه، وهما في معنى الحديث، في معنى هذا الحديث. حديث aliyotaja nyuma ومنeno ya Muadh بن Jabal رضي الله عنه وأرضاه. قال: عجبا للزمان في حالتيه. المراد بالحالتيه أو المراد بحالتيه الحالة الأولى والحالة الثانية. الأولى التي هي حال جيدة، والثانية هي التي دون ذلك. Hali ya kwanza na hali ya pili. Hali ya kwanza ni hali iliyo nzuri, hali ya pili iko chini ya hapo. Isbiru fa innahu la ya'ti alaykum zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Subirini, kwani haitakuja siku au hazitakuja zama isipokuwa zile zitakazokuja baada yake zitakuwa na shari zaidi kuliko zile zilizopita, mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Fahalatun jayidan wa halun duna dhalika, hadha huwa halu zaman. Hivi ndivyo zama zinavyokuwa. Kuna wakati huishi watu wakawa ni wema, kisha zikapita zama zao, wakaja watu hali yao chini ya wale waliopita, wa hakadha. Na hivi ndivyo inavyokuwa.
Rubba yawmin bakaitu minhu, yani akun min ahli tilka alhal aljayida ويبكي منه لما رأى فيه من أشياء مؤلمة. Yani huwa katika wale watu ambao wako katika hali nzuri, kisha mtu akalia katika zama zile alizoishi kwa mambo ambayo anayoyaona yenye kuumiza. Kwa mfano ambao pengine utakuwa mfano hai katika nchi haswa zinazoishi chini ya hukumu ya demokratia, demokrasi, ambayo baada ya kila miaka 10 rais hubadilika kabisa, mitano akaingia katika intikhabat, pengine aingie tena, ikiisha miaka 10 sasa hana nafasi tena, aingia mwingine, sio? Haya, ingawa mara nyingi ikipita ile mitano lazima atarudi, hasa katika nchi zetu hizi lazima atarudi kwa njia moja au nyingine, na Allah ndiye anayetuchagulia wale wanaokuwa juu yetu. Mwaweza kuwasikia watu wakilalamika kuhusu uongozi pengine wa mtawala fulani, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, akaondoka yule mtawala, akaja mwingine, watu wasema nini? Mshaona mabadiliko ya maneno nchi zote, huwa wasema nini? Ama mjasikia? Afadhali yule aliyepita kuliko huyu. Hakuna mahali ushaona ukisema afadhali huyu kuliko yule aliyepita. Kila mahali utasikia ukisema afadhali yule aliyepita kuliko huyu aliyeingia sasa. Sasa yawezekana uko katika zama umeishi ukaona vitu vikakutia maumivu na uchungu, mambo gani haya yako? Kisha zikaja siku nyingine ukatamani zile zenye mambo gani haya, zile ukazitamani. Fahamu sio? Kwa wewe waweza kuishi katika zama ukaona kuna mambo ya shida haya kadha haya kadha, matatizo haya, lakini Allah akakupa umri ukaishi wakati ukasema kumbe ilikuwa yale si matatizo, sasa ndio naona matatizo, afadhali vile ilivyokuwa. Kwa hivyo hapa akasema rubba yawmin bakaitu minhu falamma sirtu fi ghairihi bakaitu alayhi. Kwa huenda ikaja siku wewe ukasema kuna mambo nini yakakuliza yale mambo, kutia uchungu, kisha ukaishi ukaja ukaona mambo ukalilia yale yaliyopita ukayaona yana afadhali kuliko yale uliyoona baadaye. Ndio hapa akasema falamma sirtu fi ghairihi bakaitu alayhi li'annahu la ya'ti 'ala an-nasi zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, sababu haitawapitikia watu au hautawapitikia watu wakati au zama isipokuwa zama zinazokuja baadaye zitakuwa na shari zaidi kuliko zile zilizopita. Kana kibaru sinni qadiman yabkuna min ashya tu'limuhum, a'ni salihin minhum, walikuwa watu wazima huko kale nyuma kuna mambo wakilia yakiwasumbua roho zao na yakiwaumiza roho zao, na hapa tukusudia wale wema. Ama wale waovu wakiona yale maovu yaliyoendelea sasa wasema natamani angenipata mimi kijana, natamani ingelikuwa mimi kijana. Yani yeye atamani ujana ili afanye uovu. Wako hawa hatuwazungumzii, akili zao hawa ziwacheni kando, ambao watamani maovu yangeliwapata wakiwa wao ni vijana, hawa hatuna haja nao. Hapa tuzungumzia wale wema. Walikuwa katika zama zao kuna mambo yakiwaudhi roho zao na yakiwaumiza, wakilalamika.
Wa fi zamanina hadha qad yabkuna ala dhalika zaman, lakini katika zama zetu hizi tunazoishi huenda mtu mzima akalia kutamani zile zama walizopitikiwa nazo huko nyuma, akazitamani. Lima ra'au min abwab ash-sharr allati infatahat ala abna'ina wama kanu ya'rifunaha, kwa yale wanayoona katika milango ya shari yaliyowafungukia watoto wetu leo, ambayo wao walivyokuwa katika ujana wao walikuwa hawayajui. Kahadhihi alajhiza walwasail alhaditha, hivi vyombo hivi vinavyotumika, simu hizi na nini na njia za mawasiliano za kisasa, wal umur allati tulawithu alafkar wa tughayyiruha, mambo yanayochafua fikra. Wallahu almusta'an. Mwanzo ilipokuja mitandao hii ilikuwa mpaka mtu aende kwenye cyber, mpaka aende kwenye cyber kule ndio aweze kufungua email, si vitu gani hivi wa chat kule, mpaka aende kule akalipe na pesa, aandikiwe 1 hour, apewe karatasi, sijui aingie pale ndani. Kuna habari hizo leo zilifungwa zamani habari hizo. Siku hizi wapiga photocopy tu, kazi yao wao kupiga photocopy na nini basi. Kama ni email, kama ni nini, kama vituko vyote viko kwenye simu tu. Simu yake mtu atembea ndio ofisi yake, kila kitu kumu. Subhanallah. Wakati ule watu walikuwa wakisema hizi saiba hizi na haya mambo yanayotokea ndani yake hizi kadha, watu wakilani mambo yanayotokea. Sasa sema afadhali ilivyokuwa kuliko ilivyo sasa. Unaona yale mambo ambayo ulikuwa ukiona ni mabaya wakati ule, kumetokea yale mabaya zaidi kuliko yale. Ukasema afadhali wakati ule ilikuwa anayetaka enda kufuata, sasa yamekuwa yamfuata yeye mwenyewe kule aliko. Fahadhihi at-taqallubat wal ahwal umur qaddaraha Allah azza wa jalla kaunan wa qadara. Haya mabadiliko na ahwal mbalimbali ni mambo ambayo Allah ameyakadiria kaunan, ni qadari Allah. Walakin almu'min yudafi'u qadara Allah biqadari Allah, kini mu'min aizuia qadari ya Allah kwa qadari ya Allah, bi an yalja'a ila Allah wa yasduqu ma'a Allah, au bi an yalja'a ila Allah wa yasduqa ma'a Allah wa yasta'ina billah, awe ataegemea kwa Allah na awe mkweli na Allah na kumtaka msaada Allah. Walmu'minu as-sadiqu yunjihi Allahu mahma kanat alfitan. Mu'min wa kikweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa kutokamana na majanga kama haya vile zitakavyokuja zile fitna. Leo katika hii hali iliyoko ya ulimwengu na fitna zilivyo za shubuhat na shahawat, lakini wapo watu wanaoitafuta khairi na wakaipata. Alhamdulillah, tulab alilm wameelekea katika ilmu wasoma, pamoja na kuwa wapo katika mujtama watu ambao wavunja moyo watu kusomeshana ilmu ya dini, imma kwa maneno imma kwa vitendo, kama wanavyofanya mubtadia. Yeye ameshindwa kusomesha, lakini aona vibaya kwa nini watu wasoma. Lau kama angelikuwa yuwaweza angezuia kusisomwe kabisa. Haya ni mambo ambayo yajulikana, yapo tu katika mujtamaa wetu, lakini alhamdulillah khairi ipo na watu wako wanaoelekea katika khairi. Si kitambo sana ilikuwa wale walioikubali da'wa salafia waisabika ni wachache sana, watu wachache tu, na wakionekana ni watu wageni sana, na wakifanyiwa istihza. Tuliwasikia waliosema salafia jadida, Hawa ni matalafi, si masalafi. Haya maneno kama tumesikia wakati huo. Abdurrahman Abdul Khaliq Kuwait kule hizbi, yeye ndo alianzisha Salafia Jadida, akaja mmoja akaibeba hapa hizbi akaileta Salafia Jadida, ikaja hapa, ikaenda nchi jirani ikawaitwa Jadida, si Jadida, Jadida, majadida hawa ikageuzwa Kiswahili Jadida. Haya maneno yamezungumzwa zamani, si leo, kuanzia huko nyuma. Lakini fi izdiyad alilmi irghamu alhida, ahlu sunna wazidi kusomesha na kusomeshana, waache wazidi hasira maadui. Kila wao wakipiga kelele na watu wazidi kufanya bidii katika kutafuta ilmu na kusomeshana, kusoma kisawasawa, watu wasome, wao wapige kelele, watu wasoma, mpaka yule jana ambaye ulikuwa wamdanganya leo akuangalia akuona kumbe hamna kitu pale, mimi nilikuwa nikiona kuna mtu, kumbe hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu yeye pia ashasoma, ashafahamu. Na hivi ndiyo vita vyote hivi. Kwa hivyo kheri ipo, hata shari ikikithiri kiasi gani, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ndani ya ile shari iliyoenea kuna kheri pale, subhanahu wa ta'ala. Kwa kheri ipo mahma kanat alfitan, vile fitna zitakavyokuwa, kheri ipo na Allah atawaokoa wale ambao watashikamana na yeye. Idha sadaqa ma'a Allah azza wa jalla wa harisa ala rukubi safinati an-najah, mtu akiwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala akawa na pupa ya kupanda jahazi ambalo ndio litakaokuwa sababu ya kuwaokoa watu. Hiya alhadi almubarak, na ni uongofu uliobarikiwa aliyokuja nao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kama qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, as-sunnatu safinatu an-najah. Katika riwaya nyingine, as-sunnatu safinatu Nuh, ni kama jahazi la Nuh. Man rakibaha naja, mwenye kupanda jahazi hilo basi huyo ataokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman takhallafa anha ghariq, na yeyote atakayebaki nyuma asipande jahazi hili atakufa maji, atazama. Usikubali, maadamu jahazi lipo panda, usidanganywe bwana, usibaki mimi shabiki, si mpira huu. Hii ni dini, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dini hii yafuatwa kwa dalili, haifuatwi kwa watu. Kwa usikae chini wewe ukaanza mimi shabiki wa fulani, wewe utakuwa ni mjinga wa mwisho ukiwa na dini yako iko hivyo ya kuwa mimi shabiki, tena ukasema na mimi shabiki, utakuwa katika hali mbovu. Na wengi katika watu katika hali kama hii, na wakiambiwa maneno haya waona twatukanwa sasa. Haya bwana, njoo tukupe askirimu ule ukae, alafu katika ujinga wako. وأنشد أيضا بعض أهل العلم في معناه: إذا ما الدهر أورثني انتقاصا حنوت له غماصا لا انتكاصا، وقلت له نعمنا فيك حينا وهذا الفعل منك لنا قصاصا، فطورا شاكرا ما كان منه وطورا صابرا أرجو الخلاص. Hizi abiyati zina matatizo, lakini tutasoma hapa, ataeleza Sheikh. هذه الأبيات فيها أيضا تقلبات الزمان. Hapa pia katika hizi beti kuelezwa namna zama zinavyobadilika. Wal maana alladhi yusharu ilayhi fi hadhihi al-abyat dhahirun wallahu a'lam, yale maana ambayo yaishiriwa katika hizi beti Yako wazi, wallahu a'lam. Fahuwa yataallaqu bihali al-insan min haythu ash-shidda war-rakha. Beti hizi zimefungamana na hali ya mwanadamu kwa kuzingatia wakati wa shida na wakati wa raha. Ala khilafi al-ma'na alladhi taqaddama fima qablahu, kinyume na maana iliyotangulia nyuma. Yale yaliyotangulia nyuma ilikuwa ni shida kisha shida zaidi, fahamu. Sasa hii ni shida kisha shida zaidi, mtu akatamani ile shida ya kwanza kuliko hii ya pili. Famin haythu ash-shidda war-rakha قد يكون الإنسان في حال من الأحوال في زمانه ثم يتحول ذلك إلى انتقاص، قد يكون مثلا في قوة في بدنه وصحة ثم يتحول إلى انتقاص وضعف. Hali hii ya shida na raha ni kuwa mwanadamu hubadilikiwa kutoka hali moja hadi nyingine katika zama, akabadilika kutoka katika hali nzuri akaenda katika hali ya upungufu. Kwa mfano, ana nguvu zake katika kiwiliwili chake na siha yake, kisha ghafla akabadilika akawa na upungufu katika nguvu zake, katika siha yake, akawa dhaifu. Fayaqulu idha ma ad-dahru awrathani intiqasa hanawtu lahu ghimasan la intikasa, ay innahu yalqa hadhihi ash-shada'ida بحيث إنها تمر وتعبر ولكنها لا تثنيه. بمعنى akumbana na hizi shida, bimaana zapita kwake yeye, lakini hazimvunji moyo na kumregesha nyuma. Wala tusabibu lahu intikasa, hazimsababishi yeye kudhoofika na kurudi nyuma. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala mathalu almu'mini kamathali khamati az-zar'i. Khamati az-zar' sema wa khamatu az-zar' kama huwa ma'lum idha habbat ar-riyah tamil. Khamati az-zar' ni miti ambayo vitagaa vyake si vipana kuwa havitikiswi na upepo, yaweza kuwa kiasi lakini si vya kuvunjika. Kwa hivyo upepo unapopiga ukaona ule mtu afanya nini? Walala, mwepesi yani walala. Wa idha tawaqqafat raja'at ila asliha, na upepo ukisimama kile kitagaa charudi kama kawaida, au kile ule mti warudi kama kawaida, walala ukirudi hauvunjiki. Lakini riyaha la tuksiruha, lakini ule upepo unaovuma hauvunji mti kama huu. Famaa riyahi shadidati tamilu khamatu zar'a, upepo ukiwa mkali utaona mimea kama hii ni yenye kulala katika ule upande unaopiga ule upepo. Fahadha mathalun darabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lilmu'min fi halihi ma'a ash-shiddati war-rakha wa taqallub al-ahwal. Huu ndio mfano Mtume sallam ameupiga kwa huyu mu'min katika hali ya shida na katika hali ya raha. Katika shida kweli yale matatizo yatampiga kiasi, lakini hayamtoi katika sehemu yake, kwa pale pale. Zikiondoka zile shida yuko sawa sawa, hajabadilika. Qala wa qultu lahu na'imna fika hinan fahadha alfi'lu minka lana qisasa. Na'imna fika hinan ay tamatta'na bini'amin muta'addida, وهذا منك أي الزمان قصاص لما كان منا من نعيم كان قبل ذلك. Bimaana huyu bwana asema tumestarehe kwa neema mbalimbali katika hizi zama. Sasa tukipata shida ni kama zile zama za tulipiza kisasi kwa ile starehe tuliyokuwa nayo katika masiku ya nyuma. Na hapa ndipo anapokosea huyu mshairi, huyu anapokosea ni hapa, ataingia katika sababu madha ad-dahr. Na zama sio zama zenye uwezo wa kubadilisha hali ya mtu kutoka moja au nyingine. Anayebadilisha hali ya watu nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. فطورا شاكرا ما كان منه وطورا صابرا أرجو الخلاص. وفيما يظهر لي والله أعلم في ثنايا البيت بعض المعاني غير المناسبة من حيث مخاطبة الدهر بهذه الأمور.
Sema kile kinachodhihirika kwangu mimi, Sheikh asema katika hizi beti kuna maana ambayo si ya sawa, kule kuzungumza na ule wakati kwa mambo kama haya, wa dhikru shukr wa sabr, na kutaja kushukuru na subra, yani ashukuru ule wakati ukiwa ni mzuri, asubiria ule wakati ikiwa ni mbaya, azungumzia ule wakati. Wakamathali mukhatabati ad-dahr bima la yamliku, kazungumza na wakati katika jambo ambalo wakati haumiliki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam qala Allah azza wa jalla yu'dhini ibnu Adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar. Allah subhanahu wa ta'ala sema aniudhi mimi mwanadamu katika hadith Quds, yasubbu ad-dahr au tusi wakati, wa ana ad-dahr, na mimi ndiye wakati. Nini maana mimi ndiye wakati? Biyadi al-amr, katika mikono yangu ndiyo kuna amri yote, mimi ndiye ninaamrisha yale yanayojiri katika wakati. Haimaanishi kuwa Allah ndiye wakati, yani kuwa yeye ndiye anayeupeleka ule wakati na yale yanayojiri ndani yake. Na hapa akaweka wazi ile akasema uqallibu al-laila wan-nahar, nageuza usiku na mchana. Fahuwa min jihatin la alaqata lahu bil ma'na alladhi qablahu. Mwanzo ukiangalia upande mmoja hizi abyat hazina mafungamano na zile zilizotangulia huko nyuma. Wa min jihatin ukhra la yaslam min ba'd al-maani ghayr al-munasiba. Na ukiangalia vizuri upande mwingine hizi beti hazikusalimika kutokana na maana ambayo sio ya sawa, maana ambayo sio ya sawa. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.